Basi ndugu zangu, tunapoendelea na tafakari ya hizi siku tatu kuu, tuyatazame kidogo mafundisho yanayojitokeza kutoka kwenye masomo yetu ya leo. Somo letu la kwanza na wimbo wa katikati vinatufundisha kwamba Mungu ni mwenye haki na huruma. Mnaona hapa anawapa nafasi hawa watu kwamba wamefanya madhambi mengi kabisa, lakini anawapatia nafasi ya kutubu, na tunaona maombi kwamba tukiwakuta wawili, je, utawaangamiza Bwana? Tukiwakuta watatu, basi Mungu anaweka huruma yake hapo. Lakini bahati mbaya tumesikia mke wa Lutu, yeye akachezea ile huruma ya Mwenyezi Mungu. Alipopewa masharti asigeuke, yeye akageuka, na wote tumesikia kilichompata, akageuka kuwa jiwe la chumvi. Kwa hiyo tunakumbushwa ndugu zangu, katika maisha tusicheze na huruma ya Mungu. Mungu si tu ana huruma, lakini pia ana haki. Wakati fulani tunapitia mambo kadha wa kadha kwenye maisha yetu yanayothibitisha kwamba Mungu anaturudi kwa haki. Na linalofanana zaidi na hilo ni lile ambalo tumelisikia katika wimbo lile shangilio letu. Mmesikia maneno yanasema kutoka ile Injili ya Yohane sura ya 14:23, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda. Maana yake Mungu anaweka condition kwamba ili atupende na sisi tunatakiwa kumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatuwezi tu kupendwa na Mungu bila kuwa na wajibu. Kwa hiyo haki, wajibu, huruma vinakwenda pamoja. Na linalofanana na jambo tunalolipitia katika hizi siku tatu ni hili tunalokutana nalo katika somo letu la Injili. Katika somo la Injili leo tumesikia maneno kwamba Yesu amelala usingizi, mitume wanaona kama mambo hayaendi. Inawezekana hata sisi katika kazi zetu wakati fulani tunahisi kama Yesu hayupo, kama Mungu ametuacha hivi, halafu tunapambana na mambo ya redio ni ya kwake mwenyewe, redio ya mama. Mbona wakati fulani kama mambo magumu, kama wakati fulani mambo hayaeleweki. Kumbe leo tunafundishwa hapa, hayo ndio mawimbi yenyewe. Tuendelee kumuita Yesu anayeonekana kama amelala, lakini anataka tuwajibike kikamilifu, halafu yeye anajazia pale palipobaki. Na anapoona hao watu wanatetemeka tetemeka na mawimbi, anawaambia nyie, mbona mna imani haba? Akakemea na kadhalika, na mambo yakawa shwari. Kwa hiyo misukosuko na changamoto katika kazi na katika yote tunayofanya yatukumbushe kwamba Mungu anataka atuimarishe katika zile changamoto tunaweza tukawa tunapitia hapa na pale, na pengine tukajibiwa vibaya wakati fulani. Hayo yote ni misukosuko ya kutuimarisha na kukaza imani zetu. Tumwombe Mungu atusaidie kupita salama katika dhoruba zetu. Tumsifu Yesu Kristo.